Wakorinto wa pili. Oya, namna ya kuokoka na roho ya kuhusuriwa, funguliwa na roho ya kuzira. Roho ya kufanya nini? Kuna kitu cha ajabu sana pastor kilitokea jana jioni. Nimetoka nyumbani jana jioni. Nimesema ngoja ninyoshe miguu mpaka Bima, nimekaa sana ndani nasoma, nafanya nini miguu, nahitaji kuinyosha. Nikatoka usiku kwa saa 2 hivi. Pale kwa Mzee Minja pale kwenye ile hardware ya Mzee Minja. Kwa mbele kidogo siku na mababa pale ya barabarani vile vi grocery vile. Nikafika pale nikakuta kuna wanawake wanagombana. Mimi nikapita. Maana usisimame kwenye njia ya wakosaji, ila nilinotice kwamba wanagombana. Sasa bia zimekuwa nyingi sijui, lakini walikuwa wanagombana, wanasemeana ovyo. Nikaenda nikatembea mpaka Bima, nikaingia huko Umoja Road nini, nikaanza kurudi taratibu. Nimerudi bwana, nimemkuta yule mama amelala barabarani. Eti magari yanapita amelala. Anataka ya mgonge, kwa hiyo magari yanamkwepa. Ametengeneza bonge la foleni pale nje ya njia ya kuingia nyumbani. Mimi nikasema huyu si mama sasa hivi nimepita, walikuwa wanagombana na wenzake. Alafu wenzake wamekaa pale wanaendelea kunywa, wanasema liacheni hilo limezira. Alafu amezira namna alivyolala barabarani, amelala ile position ambayo mtoto analala akiwa tumboni kwa mama. Nikajua hii roho ya kukataliwa. Alafu anazira. Mama mtu mzima. Adui anapenda hiyo. Sasa adui ukimlalia barabarani hakukwepi, anakupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usizire. Mshike jirani yako mwambie usizire. Usizire. Usizire maombi ya familia. Usizire chakula cha pamoja cha familia. Usizire kuwa karibu na familia. Akiku isolate, unajua unaweza ukaa ndani ya nyumba mko wengi tu hapo. Yaani chumba cha pili hapo yuko baba na mama, chumba hiki uko wewe na una watu kule ndani ya ile chumba, chumba cha wakaka, chumba cha wadada wapo. Lakini kuna namna unaji-isolate mule mule ndani unakuwa uko peke yako. Hello. It is very dangerous. Adui akikuhusuru anakumaliza. Anaanza kufanya umuone baba sijui vipi. Mama sijui vipi. Unajua mama na baba wananifuatilia sana. Nasikia ni watoto. By the time unagundua kwamba baba yako na mama yako walikuwa sahihi, wewe mwenyewe una watoto ambao wanakulaumu kwamba na wewe unazingua. Huyu baba naye wa zamani. Kwa hiyo shtuka. Inawezekana baba na mama hawako perfect, lakini baba na mama wana uzoefu wa kufanya makosa na madhara ya kufanya haya makosa. Wanakuponya na huko kufanya makosa. Kwa nini utumbukie mahali ambapo nimetumbukia kama naweza nikakusaidia? Sikusemeshi kwa sababu eti mimi sijatumbukia. Na kusemesha kwa sababu najua maumivu ya kutumbukia mpaka utoke, ulazwe, upone, alafu uendelee na maisha. Ninakuepusha hiyo gharama. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizire. Usizire. Watoto msizire kula hata kama nini kimetokea nyumbani. Baba si ameenda kazini na mama ameenda kazini ili mle. Alafu chakula kimepikwa unazira huli. He? Au baba unaamua kumfanyia action mama tu unazira huli. No. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usizire, usizire. Husura ya adui. Anaku isolate. Alafu mambo sasa ndo yanaanza kuharibika in isolation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mdingi akikuteremsha mkongoto namna gani, lia, muone sijui namna gani vipi, lakini kumbuka pamoja na mkongoto anaokupa, anakulipia ada ya shule. Kuna mambo mengi anayafanya. Hata huo mkongoto ni kwamba tu wewe hujagundua ni jambo jema. Utakuja kugundua siku miaka mingi sana baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jiepushe na isolation. Usikubali kuhusuriwa. Wasinibabaishe bana na mimi naenda zangu huko. Wewe adui ndo anapenda hiyo. Mgekeje nakwambia wewe adui anapenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu kimoja, sikilizeni vijana. Kazi kubwa, unajua mzazi sio tu mtu. Mzazi ni position, ni nafasi ambayo Mungu amewapa kwa ajili ya kulea mtumishi wa Mungu, chombo cha Bwana ambacho kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama walikubeba kwanza viunoni mwao. Alafu baadaye ilipompendeza Bwana, sehemu za wewe zilizokuwa viunoni mwao wakaziunganisha. Mama akabeba kilichounganishwa miezi 9 ukazaliwa. Jeni, natamani huwa tupigage video nzima ya tunavolea watoto mpaka wanakuja kuwa na, yani ungejua wazazi wanavyohangaikaga, hawalali.
Kubadilishana nepi, wanapeana adhabu, baba, mama, wewe ndio utabadilisha nepi, wewe ndio utamua. Afu leo umekuwa kidume, sauti imebadilika, bezi yetu umepevuka, umebalee, unaanza kuleta fujo ndani ya nyumba. No, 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 no. Hao wazazi waliokufikisha mpaka una bezi wanakupenda, wanakujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sisi nyumbani kwetu tulikuwa tunamwonaga mama yetu mkali mpaka tukamkatia jina Hitler wa kike. Yaani ukisikia ndani tu anauliza Mjerumani karudi, ina maana anaulizwa mama karudi. Maana alikuwa noma huyo mama. Lakini leo ndo nagundua jinsi yale malezi yalivyokuwa na faida. Akikuchapa na fimbo uelewi, anachukua mpira wa kuchotea maji. Anakuchapa nayo, uelewi. Ana graduate, anakwenda kwenye nyaya za umeme. Unasema huyu mama ni mkatili kupindukia, kumbe anatoa ujinga. Ujinga umefungwa ndani ya nafsi ya mtoto. Fimbo ya adabu itaifukuzilia mbali. Usimwekee mkono mtoto anakuambia pepo toka. Pepo la ujinga alitolewe na kuwekewa mikono. Pepo la ujinga linatolewa na viboko. Lakini piga viboko kwa kiasi. Ukiwa na hasira usipige. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwamba mtoto anahitaji kuadhibiwa, kwanza we mwenyewe teremsha pressure, alafu mpe adhabu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mwadhibu vipi mtoto? Yaani saa ile unamwadhibu atakuona Idi Amin, atakuona Saddam Hussein, lakini mwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Unampa adhabu ya kufanya, na huwa ajabu manyumbani huku tunapeana adhabu ya kusafisha vyombo. Kwa hiyo ina maana mtoto anakuwa akijua kusafisha vyombo ni adhabu. Kwa hiyo akioa anasema mimi siwezi kusafisha vyombo kwa sababu huku ndani fikra ya kumsaidia mke wake kusafisha vyombo, nikisafisha vyombo hiyo ni adhabu. Lakini ndio adhabu tunazowapa. Bwana Yesu asifiwe. Au ukisikia unampa adhabu na kwenda chumbani. Kwa ina maana kwamba anajenga fikra kwamba kumbe kwenda chumbani ni adhabu. Sana anatakiwa kwenda kulala, yeye anajua ni adhabu. Lakini lazima adhabu apewe. Discipline inatengeneza vitu vizuri vya miaka ya baadaye kwa ajili ya watoto. Nimesema yote haya maana yake jikinge. Na ukiona pastor amepita huko ina maana anazungumza na mtu humu ndani. Usijifanye kwamba masikio umeweka pamba. Jikinge na kujihusuru. Kwa sababu saa zingine ni adui anahusuru watu, lakini wakati mwingine kwa kweli sisi tunajihusuru. Na kwenye dunia ya leo namna tunavyohusuru, tuna block watu. Tunawaondoa kwenye friend list. Usifanye hivyo. Hiyo sio namna ya kumaliza magomvi. Sababu ukimblock ndio umemaliza tatizo ulilonalo na yeye. Ukiamua umpigie simu, umtumie message, ndio umemaliza tatizo. Malizeni tatizo. Malizeni kwa kuongea au amua kupotezea kwamba hii ndio iko hivi. Hakuna kitu, hakuna mahusiano, hakuna na upendo ambao uko perfect. Lazima utakuwa na changamoto. Kwa hiyo unajua hii ni moja ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome haraka Wakorinto wa pili sura ya 10. Au ngoja tuache. Tukisema tuanze hii sasa tutatumia kama dakika 15 ili jambo lieleweke, na muda hauko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Jumapili ijayo tutakuja kuanzia hapa kwenye, kwa sababu tumeshashughulikia kuhusuriwa. Jumapili ijayo tutakuja kuangalia kujenga ngome kumzunguka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ila jiepushe na kuhusuru. Wakati marehemu baba yangu alipokuwa anaumwa sana. Kashatoka Muhimbili, sasa yuko nyumbani, hali yake imekuwa vizuri. Nikafikiria siku moja nikasema, hawa wazee toka nimezaliwa, toka nimekuwa na akili, sijawahi kuwashukuru kwa kile walichofanya kwa ajili yangu. Sasa kwa sababu ya jinsi ambavyo tunahusiana katika familia za Kiafrika, yani kukaa chini na baba yako na kusema umshukuru na umwambie mambo mema aliyofanya, unaona no man. Na umri nilikuwa nao na ni mchungaji tayari. Nikamwambia siku moja wakati natoka pale nyumbani, nimeshinda naye siku nzima, narudi sasa nyumbani kwangu Tabata. Nikasema, baba, kuna kitu nataka nikuambie. Lakini nikiisema kwa maneno haitakuja vizuri, nitakuandikia ili uisome. Kwa hiyo nafikiri mzee akajua kwamba kesho yake ningekuja na nimeiandika. Na kweli niliandika usiku, nasoma na chana. Naandika tena nasoma na chana. Kwa hiyo kesho yake niliporudi, wakati namuaga kesho yake akasema, jana ulisema kuna kitu utaandika. Kuna kitu utaandika. Mbona hujaleta? Nikamwambia baba, nitakileta, nitaleta kama kati ya kesho au kesho kutwa. Siku hiyo nilipoona baba amedai yeye mwenyewe, nikaenda nyumbani nikakaa nikaiandika. Nikamshukuru kwa kile walichofanya, alafu nikaanza kumkumbusha Wakati wote nilipozinguaga nazozikumbuka, nilipokuwa nazingua kama mtoto, nikamwambia baba, ile ilikuwa ni utoto, lakini kwa kweli nawapenda na kitu mlichofanya ni cha thamani. Nikawaambia gharama walioingia kwa ajili yetu watoto, hamkuwa mnafanya kazi nzuri sana, mlifanya kazi ya serikali yenye mshahara mdogo mdogo sana, lakini mlipeleka shule za gharama kubwa sana. Tuliona jinsi ambavyo mlikuwa mnajisacrifice ili twende shule za kimataifa. Anafuga mbuzi, kuku, bata, bata mzinga, wanalima bustani kubwa ya mboga ili wauzie community ya wazungu pale Dodoma, ili sisi tu tuweze kwenda shule. Nikaiandika ile, nikashukuru, alafu nikamuomba mzee msamaha kwa kila mahali nilipofanya kwa namna isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua ile karatasi nilipompelekea, akasema nitaisoma usiku. Kesho yake wakati narudi nyumbani, na nilikwenda nyumbani mapema kwa sababu mzee kuna chakula alikitaka asubuhi, na anayeweza kutengeneza hicho chakula ni mimi peke yangu. Alikuwa anaweza kutengeneza hicho chakula ni mke wake, mama yetu, na mimi. Kwa nikaenda, nimefika asubuhi, nimemkuta amekaa anasoma ile karatasi. Akaniambia, Ero, hii karatasi nimeisoma zaidi ya mara 100. Kwa nini ulisubiri wakati wote huu kuniambia haya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza katika ugonjwa wake nikamkuta mzee ana furaha ya ajabu, uso umeng'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wazee wetu wanahitaji kusikia. Amen. Ni watu kama sisi wanahitaji pia kusikia. Kwa nini nimekupa huu ushuhuda? Usilaumu tu wazazi wako. Kuna wakati hebu kaa nao chini, washukuru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Amen. Timu tafadhali, bendi, naomba tusogee na praise and worship team, tutaabudu wimbo moja alafu tutamshukuru Mungu. Pastor utakuja. Yako maneno ambayo utatamani kuwaambia wazazi wako, you could be too late kuwaambia. Waambie sasa wakati unao. Maana atakaa kifuani akusumbue. Waambie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.